Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sikio lake sio zito hata ashindwe. Sikio lake sio nini? Hata ashindwe, na mkono wake hata ashindwe. Biblia inasema sikio lake sio zito na mkono wake. Prayer, maombi kama jinsi ilivyo maombi. You send a request before the Lord. Unatuma hitaji, unatuma ujumbe kwa Mungu. Na njia ya kiroho ya kutuma ujumbe si ya mdomo. Sawa eh? Mwambie mwenzako, njia ya kiroho ya kutuma ujumbe si ya mdomo. Bali inaanzia wapi? It start from where? From where? Moyo ndio njia inayowasilisha kile kilichomo ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio ambao unabeba ajenda, kwamba ajenda yangu moyo ni hii. Na unapopeleka moja kwa moja linaenda kwenye sikio la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kanisani siku zote, ruhusu moyo wako uzungumze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu moyo wako uzungumze na Mungu. Maana yake moyo wako uwe katika hali ya utulivu. Wakati mwingine unaweza ukaona labda shida yangu iko A, kumbe shida haipo A, shida iko Z. Lakini moyo unapokuwa na utulivu na shauku na hari ya kupeleka ujumbe, ujumbe ukianzia kwenye mdomo hauna nguvu. Ujumbe lazima uanzie ndani ya moyo. Biblia inasema na mkono wake sio mfupi, na mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake moyo unaosafirisha jambo lilioko ndani ya mtu linapofika kwenye sikio la kusikiliza la Mungu, anachokifanya Mungu ni kukunjua mkono wake uwe juu ya huo moyo ambao umepeleka hitaji kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo tunaenda kuanza maombi. Tutapita kuwekea watu mkono. Hakikisha moyo wako na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha moyo wako unabeba the demand you have, uhitaji ulionao. Hakikisha moyo wako unazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha moyo wako unafanyaje? Moyo wako ukiwa katika huo tayari, mtumishi anapopita ni lazima Mungu atamuelekeza specific kwenye kile ambacho umekibeba ndani ya moyo wako. Amen. Wangapi wako tayari? Sema asante Yesu kwa ajili ya huruma yako, kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Siku huu wa leo usinipite. Usiku huu wa leo usiniache. Usiku huu wa leo usinipite. Maisha yana mengi, maisha yana vingi, vimekusanyika kwa pamoja, lakini nimekukimbilia wewe, maana wewe ndio ulio tulizo la moyo wangu. Mkono wako ulio hodari na usipunguke kwa ajili yangu. Basi tuendelea na nyimbo za kuabudu.
Hii ni Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Sema hii ni haja, ni haja ya moyo wangu. Sema hii ni haja, ni haja ya moyo wangu. Bwana, hii ni haja yangu mimi mbele zako Bwana, tizama haja ya moyo, kiu kukaa nawe, nawe, na wewe Bwana, Bwana, kukaa na wewe, nawe, na wewe Bwana Yesu. Sema hii ni kiu, kiu moyo. Sema hii ni kiu ya moyo, kiu ya moyo. Sema hii ni haja, ni haja yangu. Sema hii ni haja, ni haja kujazwa nawe, nawe, nawe Bwana, e Bwana, sema kukaa na wewe, nikae kwa nguvu zako, nikae karibu nawe, e Bwana, kukaa na wewe, niponywe, nikae na wewe, nikae nawe Bwana. Bwana, unibariki, unifungue Bwana, uniponye, unitengeneze, unifanye upya kwa mikono yako, nikae nawe Bwana.
Kama uko hapa ushawahi kuota kitu unalishwa usiku, simama hapo ulipo.
Umeota unakula usiku. Unaota unakula usiku. Hata kama unatuangalia online, ushawahi kuota unakula usiku? Shika tumbo lako. Funika tu macho yako. Katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao nyakati za usiku walilishwa vitu, aidha wakiwa wadogo au wakiwa na umri walionao, waliolishwa vitu usiku, waliolishwa vitu usiku, hizo sumu za kiroho walizolishwa, hizo sumu za kiroho walizolishwa, hizo sumu za kiroho walizolishwa, hizo sumu za kiroho walizolishwa kwenye miili yao, hizo sumu za kiroho walizolishwa kwenye miili yao, ziachie mara moja, zitoke mara moja, zitoke mara moja, zitoke mara moja. Kila sumu walizolishwa, walizolishwa nyakati za usiku, walizolishwa nyakati za usiku, wale waliolishwa nyakati za usiku, wale waliolishwa nyakati za usiku, damu ya Yesu Kristo na ipite sasa. Damu ya Yesu Kristo na ipite sasa. Damu ya Yesu Kristo na ipite sasa. Kila alicholishwa nyakati za usiku, kila alicholishwa nyakati za usiku, kila alicholishwa nyakati za usiku, kila alicholishwa nyakati za usiku. Baba, unapomfungua huyu aliyekuwa hapa mbele, waguse na wao, waguse na wao, waguse na wao, waguse na wao. Hao waliolishwa nyakati za usiku, hao waliopewa vyakula nyakati za usiku, hao waliolishwa zile nyama usiku, waliolishwa zile nyama majira ya usiku, waliolishwa vile vimiminika, kila alicholishwa nyakati za usiku, kila alichowekewa kwenye koo, kwenye koo, kwenye kifua, kwenye koo, kwenye kifua, hivyo walivyolishwa nyakati za usiku, hivyo walivyolishwa nyakati za usiku. Na hesabu mpaka tatu, na hesabu mpaka tatu, na hesabu mpaka tatu, na hesabu mpaka tatu. Kila alicholishwa, kila alicholishwa, kila alicholishwa, wale ambao walilishwa walipokuwa kwenye matumbo ya uzazi ya wazazi wao, wale waliolishwa walipokuwa kwenye matumbo ya uzazi ya wazazi wao, wale waliolishwa, wale waliolishwa, wale walionyweshwa wakiwa kwenye matumbo ya uzazi, wale waliolishwa, wale walionyweshwa, wale waliopewa hivyo vyakula vya kiroho, hivyo vyakula vya kiroho, hivyo vyakula vya kiroho, hivyo vyakula vya kiroho, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo makoo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo makoo, rapa pa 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 te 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 ta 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 te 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 po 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 sheketa ta ta te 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 te. Yes, kwenye hayo matumbo, yes, kwenye hayo matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, wale ambao baada tu ya kulishwa ndipo uharibifu ulipoanza, wale tu baada ya kulishwa ndipo uharibifu ulipoanza. Pale pale nyuma pale, wale ambao baada ya kulishwa ndipo uharibifu ulipoanza, wale waliolishwa vyakula, baada ya kulishwa vyakula ndipo uharibifu ulipoanza, ndipo uharibifu ulipoanza, ndipo uharibifu ulipoanza, ndipo uharibifu ulipoanza. Wale waliowekewa magonjwa ya kansa, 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 ile kansa, ile kansa kwenye mwili, ile kansa, kansa yako, kansa yako, kansa yako, kansa yako, kansa yako, ile kansa ya kwenye kizazi, kansa ya kwenye kizazi iliyowekwa kupitia hivyo vyakula, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, fire. Wapelekeni kule wakaombewe. Kuna mtu mmoja uliota unalishwa chakula na bibi yako, na bibi yako, na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle. Toka umekula hivyo vyakula, una first rejection, kukataliwa sana, kukataliwa sana, kukataliwa, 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 rejection, kukataliwa, kukataliwa, hiyo spirit of rejection ulioingia kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vyakula, waliolishwa usiku kichawi na majenero, wale wachawi wanaitwa majenero, waliowalisha vyakula na vyakula vikatengeneza sumu, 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 na itoke kwenye hiyo mili, sumu na itoke kwenye hiyo mili, sumu itoke kwenye hiyo mili. Fire! Mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, fire ya tatu, fire in Jesus.
Wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa Bwana, wewe usiyeshindwa, oh, nguvu zako hazina kikomo. Wewe Yesu, wewe ni Yesu. Oh, haleluya Yesu, nakupenda Yesu, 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 oh Yesu, nguvu zako zinapita, uwepo wako mala hapa haulinganishwi, haufananishwi Yesu. Unatosha Bwana, unatosheleza Bwana. Oh, Yesu. Haleluya, haleluya. Yeah. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Mungu wangu, mfariji wangu, mkombozi wangu, mfariji wangu Yesu. Haleluya Yesu. Jemedali Yesu, Yesu. Mwenye nguvu Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Mfalme. Unapita, unapita. Eh Bwana, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana, sina jina jingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, ni jina lenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine Bwana ila jina lako, jina lenye nguvu nyingi ni Yesu, ni Yesu,
Yes, kwa jina la Yesu.
ni Yesu, ni Yesu.
Yes, nataka hiyo figo. Naitaka hiyo figo. Naitaka hiyo figo. Hiyo figo naitaka.
Sina jina lingine
Naitaka figo yake. Naitaka figo yake. Naitaka figo yake. Naitaka figo yake. Hiyo figo yake naitaka. Figo yake naitaka. Figo yake naitaka. Figo yake naitaka. Figo. Figo.
ila jina lako, jina lake Yesu,
Figo. Yes, naitaka. Naitaka hiyo figo. Naitaka hiyo figo. Naitaka hiyo figo. Damu ya Yesu ifuatilie, isafishe. Isafishe, isafishe.
jina lenye nguvu nyingi sana,
Isafishe kwa jina la Yesu. Ni hapo kwenye tumbo.
Hapo hapo hapo. Mnaachia fire. Yes, mnaachia kwenye tumbo. Yes, mnaachia hapo.
Ni Yesu, ni Yesu,
Mnaachia, mnaachia. Huyu hatakufa. Hatakufa. Hatakufa.
ni Yesu, ni Yesu.
Hatakufa. Hapa ende wapi? Hatakufa. Fire.
Sina jina lingine
Fire. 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 Kwa jina la Yesu. Acheni hilo tumbo. Tumbo liachiliwe. Haraka. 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 Haraka.
ila jina lako Yesu,
Yes. Fire. Yes. Yes. Leo ndo final. Yes.
jina lenye nguvu.
You a loser. Devil, you a loser. Come out in Jesus' name. Yes. Damu ipite hapa. Damu ipite hapa. Yes. Damu ipite hapa.
Ni Yesu, ni Yesu,
Damu ipite hapa. Damu ipite. Kwa jina la Yesu. Damu ipite. Kwa jina la Yesu.
ni Yesu, ni Yesu, Yesu,
Damu ipite. Yes, I speak instant healing. Nasema
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Bwana ni Yesu, ni Yesu,
Manda ya
ni Yesu, hallelujah, ni Yesu, Bwana ni Yesu,
I speak the grace of the Lord. Katika utumishi wake ndani yako. Aende. Aende.
ni Yesu, ni Yesu,
Aende. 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 Aende.
ni Yesu,
Aende. Aende akafanye. Aende akatende. Utachiona Yesu.
ni Yesu, ni bahari ya kutii,
Chawi. Uzao. Uzao.
bahari ya kutii,
Uzao. Uzao. Uzao.
milima yatetemeka kwa sauti yako tu,
Yes, nataka uzao. Tunachukua uzao wake. Haya, achieni uzao. Achieni uzao.
muumbaji wa vyote,
Achieni huo uzao. Uzao wake mtaka mara ya kwanza.
nini Bwana wangu
Uzao mnaotaka kwa mara ya kwanza. Uzao mnaotaka mara ya pili.
lililo gumu kwako,
Uzao wake ufahamu uachiliwe kwenye uzao. Kifafa kiondoke kwa mtoto wake.
yote unaweza,
Kifafa kitoke kwa mtoto. Yes, nataka uzao wake. Uzao. Yes, wachawi.
muumbaji wa vyote,
Mlimwaga na sadaka ya damu. Mimi nataka kwa damu ya Yesu hapa mwachie uzao wake.
bahari ya kutii,
Achieni uzao wake, achieni uzao wake. Hey, uzao wake uachiliwe.
milima yatetemeka, shetekerebosata, sauti yako tu,
Fire. Uzao. Uachiliwe uzao. Uachiliwe uzao. Uachiliwe uzao.
muumbaji wa vyote,
Uzao wake uachiliwe. Nabatilisha zile sadaka za kiganga.
nini Bwana wangu
Nasibatilisha, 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 nasibatilisha.
lililo gumu kwako,
Yes, sibatilike. Kwa jina la Yesu.
vyote unaweza,
Sibatilishe, sibadilike, sibadilike. Mtoto wake wa kwanza atoke alikofichwa. Hey, atoke huko.
milima yatetemeka
Atoke, atoke, atoke. Baba. Fire. Hey, achia.
kwa sauti yako tu,
Wa pili. Wa pili, achieni ufahamu wake. Achieni kinywa chake. Kile kifafa, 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 kifafa kwa mtoto, kifafa kwa mtoto, kifafa kiondoke, kifafa kiondoke, kifafa kiondoke, kifafa, kifafa.
muumbaji wa vyote, mimi Bwana wangu
Hey, kifafa. Uchizi uliowekwa kwa mtoto wake uondoke.
lililo gumu kwako,
Ule uchizi uondoke. Fire. Nabatilisha kwa damu ya Yesu.
vyote unaweza, muumbaji wa vyote,
Nabatilisha kwa damu ya Yesu. Nabatilisha kwa damu ya Yesu. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo.
bahari ya kutii.
Kama uko hapa na wewe ni mzazi na mtoto wako anapitia changamoto za afya au za maisha, simama hapo ulipo. Sema kwa jina la Yesu, naleta uzao wangu kwenye mikono ya Mungu. Kila hali iliyopandikizwa kwa watoto wangu, ili mimi katika nafasi yangu ya kuwa mzazi niumie, niteseke, nihangaike, siku hii ya leo, kila uganga, kila uganga, kila uganga na kila sadaka zilizotolewa kwa waganga ili waharibu uzao wangu, damu ya Yesu batilisha, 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 batilisha. Uzao wangu leo ukombolewe.
Ukombolewe, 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 ukombolewe. Sema uzao wangu ukombolewe. Sema uzao wangu ukombolewe. Sema uzao wangu ukombolewe. Sema uzao wangu ukombolewe kwa jina la Yesu.
Muumbaji wa vyote, sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu nchi, roho yangu ya kusifu, ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana, yote unaweza Bwana, muumbaji. Bwana pokea tukufu na sifa zote. Bwana pokea, pokea Bwana, pokea Yesu na sifa zote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu Bwana, muumbaji, muumbaji. Nini Bwana wangu lilo gumu kwako? Wewe yote unaweza Bwana, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako, sauti yako, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo gumu mbele zako? Kuna uwepo wako mahala hapa.
Acheni uzao kwa jina la Yesu.
Wewe yote Bwana, muumbaji wa vyote. Pokea tukufu Bwana, Vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza. Muumbaji wa vyote, wa vyote, bahari ya kutii, mapepo ya kutii, kwa sauti yako peke yako, muumbaji wa vyote. Ni lipi Bwana kwako gumu wewe? Lililo gumu kwako Bwana? Wewe unaweza, wewe unafanya, wewe unajibu, wewe toshelevu. Pokea, pokea Bwana, pokea, pokea. Hey. Yeah. Bwana pokea. Hey, pokea, pokea. Bwana pokea, pokea. Na sifa na heshima Bwana, unastahili Bwana. Bahari ya kutii,
Milima yatetemeka
muumbaji wa vyote. Ni lipi Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote wewe, yote Bwana, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka, sauti yako peke yako hausaidiwi Bwana. Ni lipi Bwana wangu yeye lilo gumu kwako Bwana? Yote unaweza, yote unafanya Bwana, pokea sifa. Bwana pokea, yeye, pokea na sifa zote Bwana pokea. Unapita Bwana, wafungua Bwana, unaponya Bwana, unaponya Bwana. He's moving right now. Hajamaliza bado, hajamaliza bado. Withholding nothing. Sina kitu chochote, withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. I surrender.
That you can use me. You can use me. I give myself away.
Give myself away.
I give myself away, Baba.
I give myself away.
So you can use me and my family. I give myself away.
Give myself away.
You are Jireh. You are Jireh. I give myself
I give myself away.
so you can use me.
So you can use me.
And I give myself away so you can use me.
Chukua sadaka yako alafu usimame. Toka nikiwa nakuja kwenye ibada hii, andiko hili limejaa sana kwenye moyo wangu. Biblia inasema, na hili andiko linahusu baadhi ya watu. Na ninapokuwa nalisema kuna kitu Mungu atafanya. So you just connect sadaka yako na kile kilichopo ndani ya moyo wako. Connect sadaka yako na kile kilichopo ndani ya moyo wako. Ili andiko limetesa moyo wangu sana. Biblia inasema alipoenda kupanda mbegu njema kondeni, ile mbegu alivyoondoka tu siku, alikuja adui akaweka magugu. Wakaenda kutoa ripoti juu ya magugu. Mwenye shamba akasema, acheni magugu yakue, na wakati wa mavuno magugu nitayaondoa. Kuna watu usiku huu wa leo, Mungu anagonga muhuri wa kuthibitisha ya kwamba haya ni majira yao. Huu mwezi wa 10 ni mwezi wao. Kuna magugu naona yanaondolewa mahali. Tulia tu kimya. Kuna magugu naona yanaondolewa mahali. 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 Naona karatasi nyeupe mbele yangu. Naona karatasi nyeupe, karatasi nyeupe, na kuna muhuri unagongwa juu ya hiyo karatasi. Kuna magugu yanaondolewa mahali, kuna magugu yanaondolewa mahali. Ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mavuno. Magugu yanaondoka. Oktoba, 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 mwezi huu wa 10, mwezi huu wa 10. Kuna watu magugu yanaondolewa. Kuna te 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 te. Ninaona magugu kwenye mkataba wa kazi unaondoka. Ninaona magugu. Mungu ananiambia toka tu ulipoomba ile kazi, it was belong to you. It was belong to you. Ulipoomba tu ile tenda, it was belong to you. Lakini usiku adui alienda akapanda magugu. Adui akaenda akapanda magugu. Adui akaenda akapanda magugu. Adui akaenda I see something. Koraba, koraba, koraba. Mungu anaachilia moto kwenye mkono wako kwenye sadaka. Mungu anaachilia moto. Ni ishara ya kwamba yanaondoka magugu. Anaachilia moto kwenye huo mkono wa sadaka. Utashindwa kuushikilia sadaka. Wengine watashindwa kuishikilia sadaka. Wengine watashindwa kuishikilia sadaka. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Mandarataya. Mbegu yako imekuwa. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Ni wakati umefika sasa. Inaondolewa. Inaondolewa magugu. Inaondolewa magugu. Katayaba, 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 katayaba. Kuna watu taarifa zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa, Taarifa zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa. Katikati ya magugu, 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 katikati ya magugu. Ninaona shamba kubwa. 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 Lakini ndani ya hilo shamba ninaona magugu yamejaa. Na Mungu ananiambia wakati wa kuvuna ni sasa. Wakati wa huyo mtu kuona mavuno ni sasa. Wakati wa kusubiria umeisha. Wakati wa kusubiria umeisha. Wakati umesubiria umeisha. Wakati wa kusubiria umeisha. Waiting time is over. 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 Mungu anaachilia mvua, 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 mvua. Yes, magugu yanaondoka. Magugu yanaondoka. Magugu yanaondoka. Ngano yako ndio hiyo. Ngano ndio hiyo. Ngano ndio hiyo. Ngano ndio hiyo. Ngano ndio hiyo. Something is happening. Korokota, terikaba, jarade, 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 jarade. Nyosha tu mkono wako wa kulia juu. Bado Mungu ananiambia nikae hapo. Kuna mtu unapotamka hivi unasikia sikio lako linawasha. Sikio lako linawasha. Sikio lako linawasha. Sikio lako linawasha. Mungu ananiambia kuna taarifa imezuiliwa kwa muda mrefu sana kwenye masikio yako. Kuna taarifa imezuiliwa kwa muda mrefu sana. Kuna taarifa imesubiriwa kwa muda mrefu sana kwenye moyo wako. Na hiyo taarifa imekawishwa. Na hata imefika mahali hauoni tumaini tena. Lakini usiku huu wa leo, usiku huu wa leo, magugu yameondoka. Hiyo taarifa inapita kwenye masikio yako. Inapita hiyo taarifa, inapita hiyo taarifa, inapita hiyo taarifa. Hiyo taarifa inapita, hiyo taarifa inapita, hiyo taarifa inapita. Moyo uliobeba hiyo taarifa unashindwa kujizuia. Ukapata hiyo email, ukapata hiyo email, ukapata hiyo email, ukapata hiyo simu, ukapata hiyo call, ukapata hiyo call, ukapata hiyo email, ukapata hiyo email, ukapata hiyo email, ukapata hayo malipo, hayo malipo yakafanyike, hayo malipo yakafanyike, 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 yakafanyike. Sharadea. Kuna watu mna mbegu, lakini mbegu inaweza ikawa ni kazi, ikawa ni ndoa, ni familia au ni afya, lakini siku zote inaangukia mahali ambako sio sahihi. Inaangukia mahali ambako si sahihi. Ninaona malaika wametangulia mbele ya mtu hapa. Ninaona malaika wanatangulia mbele ya mtu hapa. Ninaona katikati ya miiba, katikati ya miiba mbegu yako inaondolewa. Katikati ya miamba mbegu yako inaondolewa. Na naona malaika amekushika mkono. Ninamuona malaika amekushika mkono. Na huyu malaika anayemuona amekushika mkono, anakupeleka kwenye konde, kwenye konde, kwenye konde, kwenye konde, kwenye konde. Kwenye konde ni eneo sahihi. Kwenye konde ni eneo sahihi. Kwenye konde ni eneo sahihi. Kimbia kwenye hilo eneo. Malaika anakufikisha hapo. Malaika ametangulia mbele yako. Malaika ametangulia mbele yako. Malaika ametangulia mbele yako. Naona malaika wa vita wametangulia mbele ya mtu. Ninaona malaika wa vita ametangulia mbele ya mtu, anampeleka kwenye konde. Mungu ananiambia hapo ni kondeni kwake. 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 Unaenda, unaenda, unaenda. Unaenda, unaenda. Oktoba, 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 Oktoba. Jata, tera, Sata. Neno 10 kiungu linabeba ukamilifu. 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 Tarabazinda. Rinda ya bajo. Maandiko yanasema ilipokuwa mwezi wa 10 ndipo shata milima ikaanza kuonekanika. Milima ikaanza kuonekanika. Milima ikaanza kuonekanika. Ninaona malaika wa vita anawafungua watu. Kuna watu walifunikwa na kitambaa kwenye mapaji yao ya uso. Naona malaika anaondoa hivyo vitambaa. Anaondoa hivyo vitambaa. Anaondoa hivyo vitambaa. Naona malaika wa vita anaondoa kitambaa juu ya uso wa mtu. Anaondoa kitambaa juu ya uso wa mtu. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Inuka na uangaze sasa. Kila mlango uliokuwa umefunga ufunguke sasa. Milango ya saba ifunguke. Milango ya saba ifunguke. Milango ya saba ifunguke. Milango ya saba, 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 milango ya saba. Kuna mtu Mungu amekubebesha mzigo kwa ajili ya familia yako kwa muda mrefu sana. Mungu amekubebesha mzigo wa familia kwa muda mrefu sana. Lakini naona malaika wanaweka nyimbo. Wanatumwa na Mungu waweke nyimbo za mashangilio kwenye moyo wako. Nyimbo za mashangilio kwa ajili ya familia yako. Nyimbo za mashangilio, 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 nyimbo za mashangilio kwa jina la Yesu. Sema Bwana, pokea sadaka hii. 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 Nyosha juu tu mkono wako wa kulia wa sadaka. Mara nyingi tunashika na kushoto, lakini nimesikia ndani yangu, Mungu wangu. Kuna watu Mungu anawapa furaha. Kuna watu Mungu anawapa furaha. Kuna watu Mungu anawapa furaha. Nyosha tu mkono wako wa sadaka juu, wa kushoto kwenye kifua chako. Kuna watu Mungu anawapa furaha. Kuna watu Mungu anawapa furaha. Furaha, anarejesha furaha. Kuna watu Mungu anawapa kicheko, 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 kicheko. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko juu yao. Kuna watu Mungu anaachilia kicheko juu yao. Kwa sababu haya ni majira yako. Kwa sababu haya ni majira yako. Kwa sababu huu ni wakati wako. Kwa sababu huu ni wakati wako uliosubiria kwa muda mrefu. Ni wakati wako ulioongojea. Ni wakati wako ulioongojea. Oktoba, Oktoba, Oktoba. Oktoba ni wakati wako. Kuna furaha inakuja, kuna furaha inakuja. Utashindwa kuibeba. Karabasheketakaba terabosakatatata. Israeli wakasema, tutaimbaje mwimbo wa Bwana tukiwa tuko mateka? Walikuwa kando kando ya mto wa Babeli. Babeli hauwezi ukaimba, lakini watu Mungu anawabadilishia kurasa. Kurasa zinabadilika. Watu wanarudi kutoka utumwani wakiwa na furaha, wakiwa na furaha, wakiwa na furaha. Oktoba ibebe furaha yako. Oktoba ibebe furaha yako. Receive the joy of the Lord. Receive the joy of the Lord. Receive the joy. Receive the joy. Pokea hiyo furaha. Pokea hiyo furaha. Pokea hiyo furaha. Pokea iko kicheko. Kicheko, kicheko, kicheko. Mudakaraba baba baba baba. Furaha ya moyo ni dawa ya mifupa. Dabo sokorata. Jikorobosa. Karabashata. Sema Mungu wa haki, pokea sadaka yangu na uitakabari. Heri ikatamkwe juu yangu. Baba, Ni hawa nawaleta mbele ya uso wako. Mungu, ni nani aliyesogea kwenye uwepo wako, aliyesogea kwenye hekalu lako na ukamwacha? Mbona Hana hakuacha kwenda hekaluni? Mungu wako wakina Hana hapa, wanaochekwa na mazingira, wanaochekwa na ndugu zao, wanaochekwa na watu wanaowazunguka. Wako wakina Hana, lakini hawajaacha kuja madhabahuni pako, hawajaacha kuja kwenye nyumba yako ya ibada, hawajaacha kukutolea sadaka, hawajaacha kufunga. Na mimi e Bwana, kama vile Eli kuhani alipomuona Ana akiwa kwenye confusion, lakini tumaini lake lipo kwako, akamtamkia neno, na alipomtamkia neno ndio huyo Samueli akazaliwa. Na mimi Mungu, kwa mamlaka ya kikuhani, kila aliyechekwa, aliyechoka, aliyezalauliwa, asiyoiona njia, lakini tumaini bado lipo kwako, abebe kinachostahili, abebe huyo mtoto, abebe mtoto, awe ni wa kazi, awe ni wa uchumi, awe ni wa ndoa, awe ni wa uzima kwenye afya, awe ni wa kupandishwa cheo, awe ni mtoto wa aina yoyote, abebe aondoke naye leo, abebe na ondoke naye leo, abebe na ondoke naye leo, abebe na ondoke naye leo, kama ulivyofanya kwenye tumbo la Ana, ifanyike kwake sasa, ifanyike kwake sasa, ifanyike kwake sasa, kwa jina la Yesu. Mungu, uweponi kwako hakuna kupoteza. Uweponi kwako hakuna kupoteza. Ni nani aliyepoteza kwenye uwepo wako? Zaidi ndipo waga unatuinua. Ukawainue watoto wako, ukawainue watoto wako, ukawainue, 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 ukawaheshimishe, ukawaheshimishe. Heshima iwe juu yao, heshima iwe juu yao, baraka za kikuhani ziwe juu yao. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Vile ulivyoshindwa kufanya siku nyingine vikashindikanika, ukafanye sasa, kwa sababu ya baraka ya Mungu iko juu yako. Akubariki Mungu Mwenyezi na akulinde. Akubariki Mungu Mwenyezi na akulinde. Naposema Mungu Mwenyezi ni aketie kwenye kiti chake cha enzi, na anapokaa kwenye kiti chake cha enzi akatuangalia, mambo waga ni sawa sawa. Baraka za Mungu zikafanya vitu kuwa sawa kwako. Baraka za Mungu zikafanya vitu kuwa sawa kwako. Baraka za Mungu zikafanya vitu kuwa sawa. Baraka za Mungu zikafanya vitu kuwa sawa. Cheki yako ikaachiliwe, mkataba wako ukaachiliwe, cheo chako kikaachiliwe, uzima ukaachiliwe, uzao ukaachiliwe, elimu ikaachiliwe. Kila kilichokuwa kimehamishwa kwako kimeachiliwa sasa na kiko kwako kwa jina la Yesu. Akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Nuru yake iondoke na wewe. Nuru yake kwenye miguu yako, nuru kwenye paji lako la uso. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Na wale ambao wanateswa na malango ya ndoto, malaika wa vita mwenye upanga akakae kwenye mapambazuko yako. Wanapoleta ndoto ya uharibifu, ni uione uipangue pasipo wao kufanya madhara. Nyakati za mchana Mungu akulinde, uso wake uwe na wewe. Unapotoka hapa, malaika atangulie mbele yako, akuondolee shida barabarani, akuondolee changamoto barabarani. Mungu aliyekuwezesha umalize wiki akutegemeze mpaka wiki ijayo. Damu ya Yesu itangulie mbele yako. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.